Nikwambie, nilikuwa naongea na Pastor Joel leo hotelini kwamba mimi naye kuhubiria huyu, hata nilikuwa naambia askofu leo kwamba takriban miaka 7 imepita, tarehe 6 mwezi wa 4 niliacha huduma, na si kwamba nilikuwa nimefail, hapana. I had a successful ministry in Nairobi, watu zaidi ya 700, kanisa kubwa, nimeanza program kwa TV. Lakini siku moja nilifanyiwa madhambi na nikaamua kama hii ndiyo huduma, wacha na ikae. Na nikaacha, nikaenda kijijini. Kauza kila kitu, kauza gari, kauza vyombo vya nyumba na kila. Kaambia mke wangu achana na hii vitu. Hii ni mateso tu, tumejitesa bure. Hiyo hela tumeinvest kwa huduma, tungekuwa tumejijenga, tungekuwa tumefanya maendeleo mengi kwa ajili yetu na watoto wetu. Naye mke wangu, wa ndugu, Bwana asifiwe. Kama we ndugu nyosha mkono, sema amen. Ndugu, yani hakuna ndugu hapa, sema. Wewe ukianguka mke wako anaanguka mara mbili. Maana wewe ndio nguvu zake. Ukimwambia hii jambo naona ni mbaya, akasema hata mimi nilikuwa nishaliona kitambo. Wewe ulikuwa yeye huwa anaanguka mara mbili. Bwana asifiwe sana. Ukisema leo naacha kanisa, akasema mimi nilishaacha kitambo, naendanga tu kwa sababu yako. Niliacha kanisa kitambo. Niliposema mimi naacha mambo ya huduma, mke wangu akaniambia hata mimi nakuwa nakushangaa wewe mwanamume aina gani? Wachana na hivi vitu. Bwana asifiwe sana. Ukinaonyesha inasababisha niache huduma ni kwa sababu nimeumizwa. Leo nataka kuongea kuhusu machungu. Na tunaenda kuomba kwamba Mungu aondoe machungu katika moyo wako ili akujaze na furaha tena. Haleluya! Nyosha mkono wa kulia, sema nyuma yangu, kwa jina la Yesu. Hebu nikusikie, inua sauti. Sema kila roho ya machungu na maumivu na ikataa kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Lazima tuikatae machungu ili Bwana atupeleke mahali tunastahili kuwa. Somebody shout amen. Nikafika kijijini miezi 6, niko nyumbani, siendi kanisani, siombiwa, ila si kufanya mabaya ama nifanye dhambi. Dhambi yangu kubwa ni kukaa nyumbani na kuachana na vitu vya kwenda kanisani na usahau kwa mji wetu mimi nina jina sana, maana maaskofu wote pale, wachungaji wote pale wananijua, nilikuwa juu yao. Mungu amenisaidia. Hakuna kanisa ningeenda hivi nikae, yani wacha nisiende huko, lakini nilisema siendi na nikawacha. Miezi 6, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. By the way, nilirudi kanisani Disemba baada ya mzee mmoja kunikuta, alikuwa ananipenda sana na mimi alikuwa na mkutano wa lunch hour, yani mkutano alikuwa amekomboa ukumbi. Nimewahi hubiri hapo. Sasa alikuwa anaenda. Sasa wakati anaenda na mimi natembea, nimeshaona gari lake. Na nilikuwa nimenunua gari ndogo, nimeliweka vioo nyeusi, hata nikiwa ndani huwezi jua ni mimi. Sasa dada watu wanajua hawajui sasa. Sasa wakati mimi naenda, nimeacha gari natembea hivi, nikasikia honi. Pip! Nikajua si ni bishop huyu, anaenda lunch hour. Na mimi mambo na kanisa tuliwachana. Nikisimama tu nimsalamia ataniambia tuende. Akaendelea pip pip, mimi naenda, akageuza gari, akanifuata, akasimamisha mbele yangu. Ndio nikajifanya, kumbe ni wewe, si nilisikia honi. Naongea kuhusu machungu. Uliza mwenzako, wewe nao pia una machungu? Today is a Bible study. Somebody say amen. Lazima upone ndio uponye wengine. Lazima uinuliwe ndio uinue wengine. Lazima usaidike ndio usaidie wengine. Haleluya! Yesu akamwambia Petro, shetani alikusudia kukupepeta kwa uteu kama ngano, lakini nimekuombea utakapotiwa nguvu, nenda ukawatie ndugu zako nguvu. Haleluya! Naongea na watu hata waliacha kumtumikia Mungu kwa sababu walikwazwa, wana machungu. Walikuwa wamejitoa, sijui nani kakufanya nini, kakuambia nini, ukaweka break, ukasema wache niwaachie. Kumbe Mungu alikuwa anakuinua viwango vya juu sana. Kumbe kuna mahali Mungu alikuwa anakupeleka sana. Sasa umeweka maisha yako stagnant for 2 years.
Miaka hii miwili umekama mmoja ama miezi, my friend, ungekuwa mbali sana sana.